Welcome, mambo vipi? Natumai kule kokote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Nashukuru ndugu yangu, nashukuru dada yangu kwa vile ambavyo unanipa support yako. Shukran tu sana. God akubless tu sana. Na wale ambao mnatazama video zangu na kuenda kujaribu ile ambayo ninawaelezea, alafu mnaniletea majibu baadaye kuwa zile ama yale mambo ambayo ninazungumza, zile vitu ambayo ninawaelezea ni mambo ambayo inawaletea raha kwenye ndoa zenu, ni mambo ambayo iko very positive towards your relationship or your marriage. Mazee, thank you sana. Thank you tu sana. Na ni vipi ambavyo unaweza support hii channel yangu? Ni vipi ambavyo unaweza support hii contents zangu mazee? Namba 1 ni kutazama video yangu kutoka mwanzo hadi tamati. Namba 2, kutazama video yangu kutoka mwanzo hadi tamati, na wakati wote ule unaona matangazo ama advertisements zinapita pale kwa channel yangu, mazee, don't press skip. Wacha icheze iishe, alafu uendelee na video. Hiyo ni njia moja ya wewe kuweza kunipa support, ama ni njia ya pili. Njia ya tatu ni ile ambayo kuna mahali pale pameandikwa share, like, Alafu mwisho kusonga kidogo unasikia imekuandikia thanks. Ukifinya hiyo thanks inakuuliza ni vipi ambavyo unataka kunisupport, 500, 200, 3000, 10,000. However you can, mazee, nitashukuru na God atakubless tu sana. Leo nataka kuzungumza kuhusu kati ya kuni ambayo imetahiriwa na ile kuni ambayo haijatahiriwa ni gani ni tamu. I am Mr. Kuni, na itategemea ni channel gani ambayo unanitazama. Kama ni The Night Nurse, basi I am The Night Nurse. Kama ni Jairus Robert, basi ni mimi Jairus Robert. Kwa vile channels zote mbili ni zangu, ni mimi ndizo nazirun, na moja ni backup ya ingine, ama vipi? Nipe support yako kwa kusubscribe na kufinya hiyo notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au vipi? Kuni ambayo haijatahiriwa na ile ambayo imetahiriwa ni gani tamu? Wacha tuende na advantages na disadvantages. Advantage ya kuni ambayo imetahiriwa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hii kuni ambayo imetahiriwa mwanamke aweze kuenjoy na feel kila kitu. Na uwezekano mkubwa wa pili ni kwamba huyu mwanaume ni anakuwa na ile opportunity ya kutomwaga kwa haraka. Kutomwaga kwa haraka. Sababu wakati unatahiriwa, wakati kuni inatolewa ile ngozi, inafanya kuni ile kuni kichwa inakuwa more exposed, so inazoea hard environment, inazoea ile baridi ya nje. So the more inazoea baridi ya nje, the more inapata chance ya kuingia na kuweza kukupatia raha wewe kama mwanaume. Jambo lingine ambalo ni advantage ni kuwa kuna minimal chances ya wewe kupata inaitwa ma infections. Infections itaingia tu direct kwa ile shimo, lakini kule kwa ile ngozi pale juu ni ngumu. Yes. Alafu jambo lingine ni kwamba wakati ile kuni imesimama mzuri, ile kichwa ufura, na ile kichwa ikifura, wakati unasugua mwanamke, mwanamke anahisi ile kichwa vile inasugua kuma kule ndani. Yes. Sasa disadvantage ya mboro ambayo haijatahiriwa, wewe kupata maradhi ni rahisi. Jambo lingine, mwanamke akiwa ako dry, completely dry, utapata maumivu sababu ile mboro wakati unasukuma hivi ndani ya kuma, ile ngozi inarudi nyuma. Alafu Unaanza kusugua kule ndani. So ile kuni, ile kuma ikiwa iko dry, uko na chances kubwa sana ya wewe kusikia pain, uchungu. Jambo lingine, huyu mwanaume ambaye hajatahiriwa akiingiza hivi ndani, ile joto huwa inamlemea, na ile joto wakati inamlemea anamwaga as up, anamwaga immediately, sababu kuni yake haijazoea open environment. Hata tu mwanaume ambaye hajatahiriwa akirudisha hivi nyuma mahali pako open, anaanza kusikia baridi kwa ile kuni, ama anaanza kusikia maumivu fulani ambayo inaanza kumuaffect. Mwanaume ambaye hajakutahiriwa akikojoa, akimaliza, kuna ile drop huwa inabaki. Kama ni mwanaume ambaye hajui kujisafisha, kuna ile drop huwa inabaki. So akishakojoa ile ngozi inakuja inafunika ile shimo. Ile shimo inamaanisha kuna ule mkojo ambao unadondoka bado, sasa inabaki ndani ya ile ngozi, alafu inarudi ndani, inaanza kupatia mwanaume infection. Unapata mwanaume ako na yeast infection kwa ile mboro pale. Ukirudisha ile ngozi hivi nyuma, unapata kuna uchafu ambao umejaa, umeshika, umepiga kama kutu round ya ile kuni yake, inakaa whitish whitish hivi. Alafu mwanaume ambaye hajatahiriwa, chances are hakuangi mtamu, unaelewa? Hawakuangi watamu sababu ile ngozi inazuia maneno mingi. Mwanamke ambaye sasa, ule mwanaume ambaye hajatahiriwa, akikutana na ule mwanamke ambaye ametahiriwa, hapo ni shida kubwa sana, sababu mwanamke wakati anataka kufika kileleni anakaza, anabana ile nunu yake, na huyu mwanaume sasa, badala ya yeye kusababisha huyu mwanamke ahisi poa, aweze kumsababisha amwage, huyu mwanaume ataanza kusikia maumivu, ataanza kulalamika sababu ya uchungu, na atakuwa yeye ndiye anapiga nduru badala ya mwanamke kupiga nduru. Unaweza imagine hiyo scenario. Sasa itabaki wewe mwanamke hutawahi fika kileleni, sababu mwanaume wakati unataka kufika kileleni yeye anasikia uchungu. Mwanaume ambaye hajatahiriwa huwezi mumunya hiyo kuni yake, huwezi lamba hiyo kuni yake, sababu hiyo kuni huwezi jua iko na ma infections gani ambazo zimejificha ndani ya ile ngozi. Umeelewa? So yani in conclusion, kuni ambayo imetahiriwa ni tamu tu kivyake, ni tamu from the word go hadi mwisho. Ni ile kuni ambayo itakupiga, yani utapigwa kuni kama mwanadada mpaka ufike tamati, mpaka ufike kileleni. Na ile kuni ambayo imetahiriwa ikikuingia hivi, unasikia utamu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Elewa? Kuni ambayo haijatahiriwa ni kama mtu amevaa condom. Na unajua ile kuni ambayo haijatahiriwa ni rare avae condom, sababu utavaaje condom juu ya condom? Umeelewa? Yes. So kuni ambayo imetahiriwa ni tamu sana. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Kuni ambayo imetahiriwa ni tamu na iko na advantage zake za juu bana. Style zote ana apply. Ile ambayo haijatahiriwa kuna zile style zenye hawezi. Sababu ni uchungu, uchungu, uchungu. Mwanamke badala ya kulalamika uchungu ni mwanaume ambaye anaanza kupiga nduru. Na hawezi kaa zaidi ya dakika 5 pale sababu ile joto inamlemea. See you in my next video.